Tumaini langu mzima kabisa, mpenzi mtazamaji wa kitu chetu cha matangazo cha Msuya TV, popote ulipo, tunakupa salamu nzuri kabisa hii, unajisikia huru popote basi, ili uweze kuangalia televisheni yetu na kupata habari za hapa na pale na vipindi mbalimbali ambavyo kila mara kwa mara vinaendelea kutengenezwa ili kuweza kufana zaidi katika televisheni yetu hii ya Msuya TV. Basi leo moja kwa moja niwaletee tu labda ziara ya mwenyekiti wetu wa CWT ambayo itakuwa imeanza siku ya tarehe 1 ya mwezi huu wa 9, ambapo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020, kata ya Galapo, kata ya Kashi na kata ya Endakiso. Hawa watakuwa wana ziara na mwenyekiti wa CWT wilaya ambapo watakutana ukumbi wa Galapo Sekondari. Narudia tena, ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020, kata za Galapo, Kashi na Endakiso watakutana katika ukumbi wa Galapo Sekondari. Tarehe 2 mwezi wa 9, kata za Magugu, Mwada na Kisangaji hawa watakutana katika shule ya msingi Magugu. Ni tarehe 2 mwezi wa 9, kata za Magugu, Mwada na Kisangaji watakutana katika shule ya msingi Magugu. Tarehe 3 mwezi wa 9 itakuwa ni kata ya Ari pamoja na Alagaya pia na kata ya Dareda na Dabili. Tarehe 3 mwezi wa 9 itakuwa ni kata ya Ari, Ayalagaya, Dareda pamoja na Dabili. Hawa watakutana katika ukumbi wa sekondari ya Dareda, Dareda Sekondari. Hapa ndipo ambapo mwenyekiti wa CWT atafanya ziara yake akiwa pamoja na wanachama hawa wa kata ya Ari, Ayalagaya, Dareda na Dabili. Basi tangazo lingine muhimu sana ni kwa wale ambao wana hisa ambazo walinunua kwa hela zao wenyewe. Kuna zile hisa za kugaiwa na zile za kununua kwa fedha zao wenyewe. Kwa hiyo walionunua wote hisa kwa fedha zao wenyewe watatakiwa kutuma akaunti namba pamoja na cheki namba zao. Wataelekezwa kwa utaratibu unaofaa kwamba wanatakiwa watume akaunti hizo namba, akaunti namba hizo wapi pamoja na cheki namba wapi. Lakini kwa taarifa zilizofika hivi punde tu kwamba ni kwamba mtamtumia PS wa chama CWT wilaya pale na itaambatana dhahiri kabisa na message itakayoelekeza utaratibu huo wa kuweza kutuma namba za kaunti pamoja na cheki namba. Hii ni kwa wale tu ambao wamenunua hisa kwa fedha zao wenyewe, lakini kuna zile ziligaiwa kwa wanachama wote. Hii haihusiki sana, lakini hii ambayo walinunua hisa kwa fedha zao wenyewe, basi waanze kufanya michakato hiyo, na mtaiona message hiyo hapo juu na display namna ya kuweza kutuma hizo account number pamoja na cheki number. Mwenyekiti amehimiza shime shime sana, yako mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza siku hii ya ziara atakazokuja katika kata hizo tajwa hapo nilizotaja hapo awali. Lakini pia hii ni awamu ya kwanza, ni ziara awamu ya kwanza kwa wale ambao watapata nafasi hii watuwakilishe vyema. Lakini kwa awamu ya pili pia ziara itafanyika, tutaendelea kuwapa mrejesho ni kata zipi zitafuata baada ya ziara hii ya msimu wa kwanza. Kwa hiyo muwe tayari kwa zile kata ambazo bado hazijapata mwaliko wa ziara hii. Nafikiri mwenyekiti anafanya mambo mema sana na anakutana na sisi tuweze kujua mambo mengi sana. Kama ulivyomsikia katika mahojiano ya kwanza, alielezea vitu vingi sana ambavyo tutakutana naye, tutaweza kuongea nao. Kwa hiyo hebu fika pale uweze kuona kipi kitaendelea katika ziara hii ya mwenyekiti.